Amina. Amani ya Bwana Yesu Kristo iwe nawe mpendwa mtazamaji, na kukaribisha tena katika kipindi hiki. Ni mimi kuhani wa kifalme wa Bwana Yesu Kristo wa Nazareth Eliai Allista Albano kutoka Gombo Maranatha GMC. Karibu tafakari la Mungu aliye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12 na aya 28 hadi 31. Naomba nisome katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina ya lugha. Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Aha. Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wananena kwa lugha? Wote wafasiri? Takani sana karama zilizokuu, hata hivyo naonyesha njia iliyo bora. Tunaona hapa kwamba Mungu aligawa watendakazi. Kuna wengine ni mitume, au wamepata nafasi ya kwanza, wa pili kuna manabii, kuna walimu, kuna matendo ya miujiza na karama za uponyaji wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Anasema, je, wote ni manabii? Je, wote ni mitume? Hapana. Je, wote ni walimu au wote wana miujiza? Hapana. Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Hapana. Wote wananena kwa lugha? Sasa hiyo mimi sitaingia sana katika hapo. Kwa hiyo kila mtu ajue nafasi yake. Mtume kazi yake kufanya nini? Nabii ajue nafasi yake na afanye kazi yake, mchungaji afanye, au mwalimu afanye nafasi yake. Lakini leo mimi nitazungumzia tu kuhusu swala la karama ya uponyaji, na nitakachofanya na kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kuna mtu ambaye ananifuatilia katika kipindi hiki kule katika, inawezekana kwa Marekani ya Kati au Marekani ya Kusini ama uko Afrika ama uko Asia ama Australia, nchi yote katika dunia mahali unanifuatilia, kwa unapita katika hali fulani ya udhaifu. Na nikiwa hapa naongea naona kuna mtu ana shida kwenye mkono wake wa kushoto, lakini pia naona kama kuna eneo la moyo wake hauko vizuri. Nasikia kama kuna maumivu kwenye moyo. Wewe ambao unanifuatilia pale ulipo una shida kwenye moyo na mkono wako wa kushoto, upande wa kushoto kuna maumivu, kuna hali ambayo inaonekana sio sawa. Na Yesu Kristo ananiambia kuhusiana na hilo swala, na mimi ninapotamka hivi unapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Hiyo hali inaondoka kuanzia hilo eneo ambalo ulikuwa unasikia maumivu, na inawezekana ulikuwa umetumia dawa kwa muda mrefu mpaka umefunga hapo nyumbani. Naona kama pile kuna kabati limejaa madawa kiasi kwamba kama inakuwa ni kituo cha, kama ni duka la dawa, famasi fulani umefungua, lakini hali ambayo unaipitia, naona hapa Kristo ananiambia unahitaji uponyaji, na Yesu Kristo akutendee muujiza wa uponyaji sasa. Na katika hilo, baada ya kukuponya Yesu Kristo, shuhudia kwa wengine na kumtukuza Yesu Kristo kwamba Yesu ndiye amekuponya. Na waambie usiwadharau madaktari na wauguzi na matabibu walikuwa wakihangaika kwa ajili ya maisha yako, lakini mwambie Mungu asante kwa sababu nimeponywa. Natamka kuna mtu naona hapo Yesu Kristo anakufungua na anakuponya kwa jina lake na kwa neno lake. Asante Yesu Kristo kwa sababu ulinipa nifundishe somo hili, lakini kabla sijaanza kufundisha naona linatenda kazi lenyewe. Yesu unatenda uponyaji, unatenda uponyaji na kumfungua katika hiyo taabu. Asante Yesu Kristo kwa kuwa umemponya. Ninaamini katika jina la Yesu Kristo akiwa mwaminifu kupitia channel hii ya G Media atatoa ushuhuda, ama kwenye group la WhatsApp anaweza akatuma, ama akatuma kama WhatsApp, kwenye WhatsApp akasema mimi nimefunguliwa, nimepona. Popote ulipo katika hii dunia, Yesu Kristo anakuponya kutoka udhaifu ulionao. Nimeonyeshwa kwamba ulikuwa na shida ya moyo, Yesu amekuponya na imeondoka. Utakuwa na ugonjwa wa moyo hautakuwepo tena katika maisha yako kwa jina la Yesu. Tunaeleza hapa kwamba kuna wengine wamepewa karama za kuponya wagonjwa, si wote, lakini kuna watu wamepewa hiyo. Na napozungumza hivi namshukuru Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, hiyo pia huduma ameweka ndani yangu. Nimeona watu wakipona. Kwanza alianza kuniponya mimi, na ndipo akaanza kunitumia kuponya Yesu, kuponya wengine. Yesu Kristo anaponya wengine kupitia kila alichoweka ndani. Na kwa maana hiyo ndio maana hata saa hii nasikia kufundisha kuhusiana na uponyaji. Uponyaji ambao Yesu anaponya unazidi uponyaji ambao ni wa kitabibu, si wa kawaida. Kwa tabibu anaweza akawa ameshindwa, lakini kupitia watumishi Mungu aliweka katika madhabahu yake waaminifu, wanapoomba kwa neno la Mungu sawa na imani ambayo ameweka ndani yao, watu wanapokea uponyaji. Kwa hiyo nikupe tu tumaini wewe, siangalie dhehebu lako au dini yako au nini unachoamini nyuma yako, lakini ninachoamini kwamba Yesu Kristo ambaye amekupa nafasi ya kuangalia kipindi hiki majira haya, haijalishi una tatizo la namna gani, kwa muda gani limekusumbua, unaumwa ugonjwa au maradhi ya namna gani, na umefika mahali ukakata tamaa kwamba wewe hautapona, lakini nataka nikuhakikishie leo, kabla ratiba hii ya kipindi hiki hapa ninachofanya kilicho sasa hewani sijaondoka hapa na kusema amina, wewe utakuwa umeshafunguliwa na kuponywa na tatizo lako. Amini tu katika jina la Yesu Kristo.
Amini Yesu anaweza kukuponya. Yesu anaweza kukufungua na kukutoa katika udhaifu ulionao. Huyu Yesu Kristo ambaye aliniponya mimi na ambaye amemponya mtu muda mwingine mfupi uliopita hapa, atakuponya na wewe na kukufungua, kukutoa katika hiyo tabu na hiyo shida ambayo umekuwa nayo kwa muda, haijalishi ni miaka mingapi. Kuna mtu pia anapita katika hali kwamba labda kwa muda mrefu umeona kwamba nyinyi mmesema kwamba haya ni maradhi yenu. Yaani kuna watu wamepasisha kwenye familia zao kwamba wao ndio watakuwa wanaendelea kuugua maradhi haya. Kuna ugonjwa ambao umekuwa ukiwatesa ukoo baada ya ukoo, kuanzia mtu wa kwanza, mtu wa pili, mpaka ambao uko sasa hivi unanifuatilia hapa. Mmepasisha na kusema kwamba haya ni magonjwa yenu. Sina sababu kusema ni ugonjwa gani, lakini wewe mwenyewe unajua. Kuna watu wanasema haya ni maradhi ya kwenu. Mimi nataka niseme kwamba hakuna maradhi ya kwenu. Unachokiri katika udhaifu wako unakiumba. Mimi natamka katika uwezo wa jina lake Yesu Kristo na ambaye tuko naye hapa, na muamini akufungue sasa pale ulipo na akuponye katika udhaifu ulionao. Sizungumzii kesho, nataka majira haya. Bwana Yesu Kristo ambaye ana uwezo wa kukuponya kwa muda huu na akufungue na kukuponya katika udhaifu ulionao. Na kama kuna mtu unaojiona kwamba ulivunjika sehemu ya kiungo cha mwili wako na umefungiwa vyuma au umefungiwa POP, umefungiwa bandage fulani ili upokee uponyaji, naona kwenye mguu wa kushoto Yesu Kristo akufungue na akuponye saa hii. Yesu Kristo na akufungue na akuponye na aunge ule mfupa ambao umevunjika kule ndani, na kwa jina Yesu Kristo aondoe kila ambacho adui alikuwa ameweka huko ndani. Natangaza kufunguliwa kwako na kuponywa katika jina la Yesu Kristo kwa nguvu ya neno lake, napolituma pale ulipo likakuponye saa hii. Tunaposema nguvu ya uponyaji, tumesoma kitabu hiki cha Kumbukumbu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12, anasema karama za kuponya wagonjwa. Hii karama ya kuponya wagonjwa iko ndani yangu na mimi Alisa naamini ipo na ndio inayokuponya, si mimi naye kuponya, ila karama ambayo Yesu Kristo ameweka ndani yangu ikuponye. Iwe uko hospitalini, iwe uko nyumbani, yuko barabarani unapelekwa hospitalini, natamka Bwana akuponye na ondoe udhaifu ulio katika mwili wako na yale maradhi yaliyokushika, haijalishi kwa muda gani. Nimezungumza hapa, kuna mtu alikuwa ameonekana kama kuna kuvunjika kwenye mguu wa kushoto, na inaonyesha Yesu anasema tayari ameshamponya ule mguu, umekwisha kuungika kile ule mifupa na na ile misuli imeanza kufanya imeanza kusambaza kutembeza damu inakotakiwa kwenda. Ilikuwa imezuiliwa mahali, imefunguka zile, na kwa hiyo ile mishipa inaanza kufanya kazi inayostahili. Kwa hiyo naona hapa katika ulimwengu wa roho Yesu Kristo amekuponya mguu wako wa kushoto na umeshakuwa vizuri, na utakuwa shuhuda kwa wengine kwamba ni Yesu amekuponya katika kipindi hiki ambacho ni cha uponyaji, saa ya kukomboa, kufunguliwa na uponyaji, saa ambayo Yesu Kristo ametoa leo hii. Natamka katika uwezo wa jina lake Yesu Kristo, ile karama ya uponyaji inatenda kazi kwako katika jina la Yesu. Mungu Baba ambaye namwamini anatenda katika jina la Yesu Kristo. Natamka kufunguliwa kwako, kuponywa na kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo pale ulipo. Ninaomba katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, amini Yesu anakufungua, amini Yesu anakuponya katika nafsi, katika roho na mwili kivyote. Natamka majira haya Yesu akufungue na kuweke huru. Hakuna tena maumivu, hakuna tena mateso juu ya nafsi yako, juu ya roho yako, juu ya mwili wako, juu ya eneo ambalo adui alikuwa ameshikilia kwa muda mrefu, juu ambapo ulikuwa umekata tamaa, wengine wakafikia ulikuwa nafikia maisha yangu itakuwa ndio. Hapana, Yesu anakutana na wewe leo. Yesu Kristo anakufungua na kuponya. Kwa neno lake ile tumezungumza hapa, tumelisoma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari kuanzia wa 20 hadi 30. Nasema na kuombea uponyaji, na kuombea kufunguliwa, na kuombea uwekwe huru nafsi yako na roho yako na mwili wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo natamka kuponywa kwako. Mfalme wa wafalme, Bwana Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu haufanyi kwa bahati nasibu, bali unafanya katika uwezo wako. Umenituma mtumishi wako na kunipea karama ya uponyaji. Ninatangaza uponyaji, aliyeko hospitali apokee uponyaji, aliyeko nyumbani apokee uponyaji, aliyeko kwenye chombo cha usafiri anapelekwa kwa matibabu akapokea uponyaji. Natamka katika uwezo wa jina lako Yesu Kristo, natamka katika uwezo wa jina lako mahali nilipo, popote alikoteseka na maradhi ama udhaifu aina yote, ama huyu aliyekuwa amevunjika, natamka uponyaji, kuungwa mifupa yake na kuwa mzima katika jina la Yesu Kristo. Natamka katika uwezo wa jina lako Yesu Kristo. Mungu ulijaa rehema na msamaha, samehe alipokosea katika kuwaza, katika kunena, katika kutenda, nami naomba rehema kwa ajili yake, nikitamka kufunguliwa na kupokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. No matter, haijalishi ilichukua muda gani mateso ya magonjwa aliyokuwa nayo, haijalishi alivunjika kakaa kitandani kwa muda gani, haijalishi amekaa hospitali kwa muda gani, natamka leo kufunguliwa uponyaji kutoka kwenye kiti cha mateso, ukanyanyuke kutoka kwenye kitanda cha mauti ukasimame ukiwa mzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hata kama ndugu zako walifika mahali wakakata tamaa kuja kukutembelea hapo ulipo, watakapokuja watakushangaa unatembea tena, Ukiwa mzima na umepokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Bwana Yesu Kristo, kwa nguvu ya damu ya mwana kondoo aliye hai katika neno la Kristo analolituma saa hii, muujiza wa uponyaji ukawe juu yako kivyote. Yesu akatende mambo ya kushangaza, kile ambacho hakikuwezekana katika ile miaka iliyopita, lakini leo Yesu anafanya. Natamka katika uwezo wa jina lake Yesu Kristo, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, na mimi kuhani kufanya Bwana Yesu Kristo ALLISTER ALBANO, nikikutakia amani Yesu Kristo ikawe nawe sasa na hata milele. Pokea uponyaji na siku zote maisha yako uwe mzima na ukashuhudie kile Yesu alifanya katika maisha yako. Kutoka Gombo Maranatha, ninakutakia uponyaji kamili katika jina la Yesu. Amen.